Tabasamu lako jirani. Amesmile hata kidogo? Kama hajasmile, hama, nenda ukae kwingine, ukae na mwenye anasmile. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tente Camp Meeting 2024. Tente Camp Meeting 2024. Tente Camp Meeting 2024. Mwangalie mwenye amekaa, mwambie pole, mwambie pole, mwambie we want to go because salvation is simplified. Kama yeye amekaa sasa, shauri yake, tutamwacha. Haleluya. Asante. Ninaona makambi yanashika kasi kwa kadiri ambavyo tunaendelea kila siku. Ninawapongeza kwa vyombo vizuri vya nguvu vinavyomtukuza Bwana. Bwana awabariki sana. Sasa hivi vikikaa, najua bado wanaweka mambo vizuri na muda sio mrefu vitapendeza katika uzuri wake, na tutaendelea kumtukuza Bwana tukisikiza vizuri kwa kadiri ambavyo ni mapenzi yake. Bwana asifiwe. Hebu nione wale ambao wamealikwa ni wageni kabisa. They are not Adventist members. Wamealikwa na wamekuja leo. Hebu nyosha mkono kwamba umealikwa, karibu kwa makambi. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Yaani wewe si Mwadventista msabato kabisa, na leo uko umealikwa. Nyosha mkono, nyosha mkono wako, uko wapi? Oh, hebu kama uko hapo, naomba uje hapa mbele. Mimi napenda wageni na mimi huwa nawapa zawadi. Jamani, alikeni watu makambi, tunaalika watu kuja nao kwa Bwana. Haleluya jamani, haleluya. Yule mwenye amekualika naye akuje hapa hapa, au umealikwa na Bwana? Kama umealikwa na Bwana njoo. Kama kuna mwenye amekualika na yeye akuje hapa. Kama kuna mwingine ambaye ni mgeni na amealikwa amekuja kwa makambi, ninaomba na yeye aje hapa mbele. Kama yupo, kama yupo, kama yupo, kama yupo, na yeye akuje hapa. He, mgeni ni mmoja. Jamani, jamani, ninawasihi kwa neema ya Yesu, alikeni watu kwa kadiri inavyowezekana. Bwana asifiwe. Jamani, situseme amina kwa ajili ya mgeni. Jamani, situseme amina kwa ajili ya mgeni. Hata watu wawili waje wamshike mkono na kumpongeza. Mwinjilisti wa vitabu, tafadhali, ninaomba kitabu kimoja kwa mgeni hapa aliyekuja, tumpatie zawadi. Elders kama wawili watatu waje kumshika mkono. Camp director please. Yaani wewe kimbia kabisa, hawa ni watu ambao umebarikiwa kuwaleta kwa Bwana. Jamani, ninawasihi alikeni watu. Wamama hakuna hata mwenye anakuja kumuhagi kidogo jamani. Furaha gani na uimba niki
Tegemea Yesu tu, baraka gani tena amani, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea
tege osa
salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
o sole sole sole, mmewahi kuondoka, hatujaomba kwa ajili ya mgeni, itapendeza tukiomba. Tumempea kitabu cha 300, kwa hiyo Steps to Christ tumempea hicho kitabu ni cha 300. Sasa njoni sasa tuombe hapa, watakaoilipia hiyo 300 tuombe na mgeni. Bwana asifiwe. Watakaoilipia hiyo 300 tuombe na mgeni, na wao waje hapa wapokee hizo baraka za kumlipia mgeni, kumpea zawadi. Njoni sasa, watakao mlipia hiyo 300 waje. Vitabu vingi sana kwa ajili ya wageni, na ninaomba mualike wageni. Na wewe mgeni unayesikia huko uliko, ninakualika kwa jina la Yesu, njoo. Hii ni sikukuu kwa ajili Ya kukutana na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ya utanipea nijue ni ngapi, ili kila siku tuwe tunawapa wageni. Na mwinjilisti, yani vitabu kwenye meza inatakiwa viishe kabisa. Watu wapewe zawadi na wanakambi nunueni vitabu maana vimekuja kwa ajili yetu. Haleluya. Wanasema kwa hapa Afrika ukitaka kumficha mtu kiweke kwenye kitabu. Kwa Afrika nzima. Waafrika tuna changamoto ya kutokusoma. Ninajua katika kusoma mimi kuna vitu nimekutana navyo humu. Bwana atubariki. Sasa tuombe kwa ajili yenu. Ninawashukuru kwa mlichoamua kuwabariki wageni. Huenda hamtakomea hapa. Ninaona leo tu ametoka na vitabu viwili. Simseme amina. Na sasa huyu ni mmoja, ninaomba mualike wengine kwa ajili ya programu hiyo. Tuombe. Baba yetu mwema, mgeni huyu mbinguni ni shangwe kubwa. Kwa sababu mbinguni ni shangwe kubwa, sisi nao wanadamu tunakushukuru maana umetupea mgeni. Mbariki yeye na familia yake, bariki watoto wake, bariki bwana yake, bariki kazi zake, bariki yaliyo mahitaji yake ya kila siku. Kwa kadri ya mapenzi yako jidhihirishe kwake. Lakini wabariki wale ambao wamechanga fedha kwa ajili ya vitabu vya wageni. Huenda na kesho wageni wakaongezeka. Ninakuomba Baba utuletee wageni wengi kwenye mkutano wako. Neema yako Yesu Kristo itoshe. Uwe nasi sasa na hata mwisho wa ibada hii, katika jina lako Yesu, amina. Bwana awabariki sana wote. Asanteni mgeni, asante na karibu sana. Erida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwamba hata hali ya hewa imekaa vizuri, jina lake litukuzwe. Amina.
Amen.
Mambo mawili ya muhimu kabla tujaingia kwenye ibada. Moja, tuna boksi la maombi, ninaomba liletwe hapa. Wale ambao watakuwa na mahitaji yao watakuwa wakileta, tukiyaweka kwa boksi hili, na mwisho wa makambi haya tutakuwa tukichoma maombi hayo. Ninajua taifa la Israeli walipokutanika walinakili yale ambayo walitamani kumwambia Bwana. Kwa hiyo kama uko na prayer request, please utalileta. Ninafikiri liletwe hapa. Tutakuwa tukiimba wimbo alafu tutakuwa tutaomba na wale watakao kuwa wamekuja. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulikumbusha, leo ni Tuesday, Alhamis tutakuwa na hitimisho la utoaji wa sadaka za shukrani katika mwaka huu. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo naomba nisisitize kwamba wale ambao wanatamani kuonja utamu wa Yesu, nenda nyumbani, nenda ukakae na familia yako, halafu umuulize Mungu kwamba mwaka huu nikutolee nini. Kama unafanya biashara kwa duka, nenda kwa duka lako halafu uulize nitoe sadaka gani kwenye duka lako. Sadaka ya mwaka ya mibaraka ya duka. Nenda kwa wanyama, nenda kwa mifugo, nenda uangalie ng'ombe gani utakayeona anafaa kumleta kwa sadaka. Ni mbuzi gani utakayeona anafaa, ni kondoo gani utakayeona anafaa, halafu umlete kwa Bwana. Halafu utakapoona ni huyu anafaa, andika hiyo sadaka, unataka Bwana akufanyie nini. Halo, sijaeleweka. Baba wa mbinguni, tusaidie kuelewa hili jambo, maana linagusa mioyo yetu, kwa jina la Yesu, amina. Sadaka ya mwaka ni sadaka ya kuinenea jambo. Unaiongelelea jambo fulani unalotamani Bwana akusaidie. Kama ni watoto wako, kupitia hiyo sadaka mwambie Bwana, mimi natoa ng'ombe hii. Ng'ombe unaishika, unaanza kusema watoto wangu wanasoma kupitia hii sadaka, tunaomba mbaraka wao katika masomo. Kitu hiki cha duka nilichotoa kupitia hii sadaka. Kama utatoa pesa kesho, Elders tutasambaza bahasha kwa kila mmoja aliyeko hapa. Ninajua kuna wale waliotoa tayari, Lakini nitaomba kila mmoja achukue bahasha. Kama umeshatoa, muulize Bwana, uliotoa inatosha? Tunatamani tufanye kituko kitakatifu siku ya Alhamisi katika viwanja hivi. Bwana asifiwe. Kama unauza nguo, lete nguo. Watu watauza, watanunua hapa kwa soko. Na mualike watu wengine mnaofanya nao biashara, mnaosoma nao, mnaokutana nao, kuambia toa sadaka ya mwaka. Si tu kwa sababu yako, lakini hata hao wengine waambie watoe sadaka ya mwaka. Jamani, Bwana asifiwe. Na tutaiombea hiyo sadaka. Vitu vitauzwa hapa, nguo zitauzwa, si ndizi, si nini, kondoo, ng'ombe, watu wataleta kama ni simenti. Kila mtu anayefanya biashara kwa chochote kilete hapa kama sadaka ya mwaka, na itauzwa hapa, na sisi wenyewe ndio tutakaonunua. Kama umenielewa, punga mkono, punga mkono kama umenielewa. Haleluya. Wimbo na wale watu wa maombi mtakuwa mkileta, alafu tutaomba kisha tuingie katika ibada ya leo. Bwana asifiwe. Nina haja nawe, 126 Swahili songs. Nina haja nawe. Yule pianisti wetu. Yeah. 126 kama haifahamiki vizuri tunaweza hama nyingine. Iko sawa? Iko sawa? Nina haja nawe kila saa.
Hawezi mwingine kunifaa.
Yesu naku. Kama umeandika ulete, kama hujaandika utaleta hata jioni, hata kesho. Sio lazima wote tulete kwa leo. Wezeshe mo. Ukileta unaweka, unasimama hapa. Na kujia, nina haja nawe, kaa nami na maonjo haya haya. Yesu, Yesu, imba na kuhitaji,
Vivyo kila saa
niwezeshe Mwokozi. Na kama hujaandika utaleta hata jioni, maombi hayana mwisho. Na haja na kila hali, kila maisha ni bure, maisha ni bure, ulimba Yesu, Yesu na imba, tunakuhitaji Yesu.
Vivyo kila saa niwezeshe
Uko nyumbani, uko wapi? Maombi ni kwa watu wote, lete maombi yako. Nina haja nawe Yesu, nifundishe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Asante, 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 asanteni kwa namna ambavyo tumeimba. Tunakwenda kuomba sasa, wengine mtaleta baadaye ili tuingie kwa ibada. Naomba kama hujaleta utaleta baadaye. Naomba tukomee hapo, wengine utaleta baadaye. Maombi haya mwisho wa wiki Tutakuwa tukiyachoma kumwambia Bwana asante. Uliyeleta ombi humu, ninaomba unisikilize kidogo. Ninaomba umwamini Bwana anayetenda kwa wakati wake. Na kama huna imani, naomba nisogee hapa. Na kama huna imani, umwambie Bwana akusamehe kukosa imani, ili akupe imani katika kile unachokihitaji. Bwana atakutendea. Bwana asifiwe. Lakini pia maombi yanaandamana na sadaka ya moyo wa shukrani kwa kile anachotenda Bwana. Mwambie jambo lolote, na ile sadaka utakayoileta Alhamisi, umwambie Bwana, ninakushukuru maana umejibu maombi yangu kwa sadaka utakayoifanya. Bwana asifiwe. Tuombe sasa ili tuingie kwa ibada. Kabla tujaomba, wale ambao ni pastors wako hapa, ninaomba waje. Waje pastors. Tutashika hili box la maombi. Ninajua wako wachungaji ambao wako hapa. Tafadhali pastors ambao wako hapa mtakuja kushika hili box la maombi. Kama wako wachungaji wengine, kwa leo ni wachungaji, kesho Abalisia mtajiandaa, tutashika box la maombi. Yule pastor wa hapa hayuko, hajafika, basi Pastor Victor utashika hiyo, alafu tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetuleta katika mkutano huu tueleze shida zetu, kwa sababu wiki hii Bwana uko katikati yetu na hata maombi yaliyoletwa umeyaona. Ninakuomba uikayajibu maombi yote. Jibu ombi la yule mama, jibu ombi la yule baba, jibu ombi la yule kijana, la yule mzee, la yule mtoto. Kila ombi lililoletwa mbele yako katika mchana huu, ninakuomba ukalipatie majibu kwa kadiri ya mapenzi yako. Jina lako liinuliwe, uonekane katika maombi yaliyoletwa sasa na hata mwisho wa ibada hii na hata mwisho wa makambi. Tupe majibu tukiwa hapa. Ninatamani kusikia shuhuda watu wakikusifu Bwana kwa makubwa utakayotenda. Ninatamani kusikia shuhuda watu wakisema wamepata kazi. Ninatamani kusikia shuhuda kwamba familia zimeelewana. Ninatamani kusikia shuhuda watoto walioshindikana wamerudi nyumbani. Ninatamani kusikia watoto ambao wamekuwa addiction na mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya pombe, kwamba wameacha. Katika kambi hili tunakuomba Bwana, kila ombi linaloletwa kwako ulisikie katika kiti chako cha enzi na utende jambo katika maombi haya. Ninatamani kusikia waliokujwa ni wagonjwa katika maombi yao watoke wamepona. Ninatamani kusikia kama kuna ndugu yako yuko mbali na unaomba kwa ajili yake na anaumwa, pengine yuko nyumbani hajiwezi, pengine yuko hospitalini hajiwezi, kwa mamlaka ya jina lako wagonjwa hao wamepona kwa jina la Yesu. Maana wiki hii Bwana yuko pamoja nasi. Neema yako iwe pamoja nasi. Shuka katika ibada hii kwa jina lako Yesu naomba, amina. Bwana awabariki sana. Saheri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbu ya kuondoa shida zetu
Na pungufu
otaabuni mara nyimba roho zetu zimepona mashakani, tumeshinda wakati
wa saa tamu.
Kitabu cha Zaburi 77 fungu la 13, Biblia inasema, "Thy way, O God, is in the sanctuary. Who is So great a God is our God. Njia zako e Bwana ziko katika patakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu wetu? Jamani, Bwana asifiwe. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu wetu? Bwana na alibariki neno lake katika mchana huu wa leo kwa kadiri ya mapenzi yake, katika jina la Yesu wote tuseme amen. Biblia mwandishi anauliza, ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu wetu? Huyu Mungu ambaye njia zake zi katika patakatifu. Sasa ni nani mwingine mwenye njia ambazo ziko katika patakatifu? Biblia inaandika katika kitabu cha Marko sura ya kwanza historia ya mtu mmoja ambaye alikuwa ametengwa na jamii. Marko hakuwa mwandishi, Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Marko ni nani? Kitabu cha Marko 1 fungu la 40 hadi la 45. Biblia inaandika maneno yafuatayo. Mark chapter 1, Mark chapter 1 verse 40 inasema, akaja kwake mtu mwenye ukoma akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Halo. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu ya maombi sogeza hapo kidogo. Sogeza hapo kidogo. Biblia ina rekodi inasema, akaja kwake mtu mwenye ukoma. Hebu sema ukoma. Waimbaji mmeimba vizuri sana leo, mbona muongei? Sema ukoma. Nimeona leo umeimba vizuri, Bwana awabariki sana. Na leo umepiga tena sale moja hatari. Nyewe sio wa kawaida. Bwana awabariki. Akaja kwake mtu mwenye nini jamani? Huyu anapokuja anasema ukitaka waweza kunitakasa. Naomba kidogo nikupe historia yake ili uweze kuifahamu. Jamani, ukoma unafahamika? Ukoma kwa Kikisii ni aje? Mtu mwenye ukoma. Wazee wa zamani mnaweza mkawa na vocabulary yenyewe ya ukoma. Hapo hakuna lugha ya Kikisii. Jamani, Bwana asifiwe. Nao naomba tuendelee. Akaja kwake mtu mwenye ukoma. Marafiki zangu, wakoma waliokuwepo wakati wa zamani walitendewa mambo yafuatayo. Mkoma nafikiri wote tunafahamu, unakuta mikono yake ina changamoto fulani hivi. Nafikiri vidole havipo, na kama kipo kipo kimoja kikubwa kabisa hivi, yani na miguuni ni hivyo. Watu wenye ukoma, jamani, si kila mmoja ameshaelewa sasa. Nini? Gisona? Kiso? Inaweza ikawa ndio yenyewe hiyo. Mtu mwenye ukoma ni mtu ambaye vidole hivi havipo, ana changamoto. Kama kipo kipo kimoja au vipo vyote. Kikwetu tunaita magugu. Unajua hata hizi simu hizi wanasema hizi za kubonyeza hivi, Walipoona kwamba wale ambao wana mikono ya kubonyeza vizuri wanaweza wakawa na simu zao zikatengeneza na hizo za kunaniliza kwa ajili ya watu ambao hawana mikono ambayo iko salama. Yaani wanasema moja ya kwa nini zitengeneze simu za touch ni kwa ajili ya watu wote pia ambao pia mikono yao ina changamoto. Akaja kwa Yesu mtu mwenye ukoma. Kwa nini anamwambia ukitaka waweza kunitakasa? Moja, wakoma walitendewa mambo yafuatayo. Ikionekana kwamba yuko kwenye jamii ya watu na kwamba yuko karibu na mtu, aliwekwa kwa umbali wa mita 1. Hakuruhusiwa kugusana na mtu. Mkoma hakuruhusiwa kugusana na mtu. Na hivyo kama ingeonekana yupo karibu na mtu, alitakiwa awekwe umbali wa mita 1 kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Lakini jambo la pili ama sifa ya pili ya mkoma alichotendewa ni kwamba yeye alifukuzwa asikae karibu na watu, na hivyo alipelekwa kuishi nje ya lango. Kama hapa alikaa nje ya lango. Nje ya lango walikaa watu wa aina tatu. Mmoja, watu ambao hawakustahili kukaa na watu wa kawaida. Yaani kama ulionekana una dosari kwenye mwili, yaani kama wewe si ni kiwete kiwete hivi, yaani ni mtu ambaye una tatizo katika mwili wako, hakuruhusiwa kukaa na watu, alilazimika akae huko nje ya lango. Ndio maana kama mnasoma vizuri, Biblia inasema, inawataja wale wakoma waliokuwa wanne walikaa nje ya lango. Kwa nini? Kwa sababu hawakuruhusiwa kukaa na watu. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu mkoma, jambo jingine alilotendewa, ilionekana kwamba amelaaniwa, ndio maana yuko katika hali hiyo. Ilionekana ya kwamba mkoma huyu amelaaniwa, ndio maana yuko katika hali hiyo, na kwa sababu hiyo alitengwa asikae na watu. Huyu ni mtu aliyezaliwa ana ndugu zake wanaoishi pamoja, wanaokula naye, lakini mkoma hakuruhusiwa, na hivyo alienda kukaa huko nje. Jambo jingine la ajabu kabisa, wakati nafuatilia habari hizi nikagundua ya kwamba yule mkoma alipokuwa amekaa kule nje kule wanakokaa watu wasiofaa, wasiokaribiana na watu, maisha yake aliishi kando kando ya makaburi. Huyu mkoma aliishi kando kando ya makaburi, na baada ya muda mrefu huyu mkoma alienda kuvalishwa ngozi ya kondoo, yani mnyama aliyechinjwa, ile ngozi yake anavalishwa, anaishi nayo, ndio ngozi yake. Anapovalishwa hiyo ngozi ya kondoo ama ya mnyama yoyote, anavalishwa ikiwa mbichi, halafu inakauka kwenye mwili wake, anakuwa nayo, hakuna kuivua. Halafu anapewa kanzu, kanzu nyeusi, kanzu nyeusi ambayo ilimaanisha ya kwamba huyu ni mfu anayetembea, huyu ni mfu anayetembea, kwa maana ya kwamba ni karibu tu anaweza kufa muda wowote. Ninajaribu kuyangalia maisha yake, ninajaribu kuanza kuwaza ngozi inapowekwa kwa mwili inakaukiana kwenye mwili, harufu ya ngozi anaishi nayo, anakula nayo. Najaribu kujiuliza alioga saa ngapi mkoma huyu? Najaribu kujiuliza huyu mkoma aliishije? Na kwa sababu yuko pembeni, wale watu waliompelekea chakula, ninajaribu kujiuliza maisha yake. Wanapofika hawampi kwa mkono, wanachukua chombo cha kumpea chakula, anachukua. Hata namna ya kumsogelea huyu mkoma ilikuwa changamoto, maana ngozi ile inanuka. Ninajaribu kuwaza ndugu zake hawa ndugu zake hawa waliochoka kumpelekea chakula, halafu wanaruhusu avalishwe ile ngozi, ishara ya kwamba muda wote anaweza kufa, Anafunikwa na ile kanzu nyeusi. Ninachofurahi huyu mkoma akiwa anaishi nje ya lango hayuko ndani ya lango, yuko nje. Habari njema za huyu mkoma, anasikia habari za Yesu anayeokoa. Nasema hivi, huyu ni mkoma asiyekaa na Wakristo, asiyekaa na watu wa Mungu wanaojua habari njema, lakini anaishi nje kama mkimbizi asiyefaa, anayenuka na ile ngozi, lakini ana habari njema za Yesu.
Amina.
Amani, haleluya.
Amen.
Mkoma ulisikiaje? Mkoma ulisikiaje? Ninatangaza kwa mamlaka ya Bwana, huyu mkoma pamoja na kukaa nje alisikia wokovu wa Bwana umerahisishwa kwake.
Amen.
Nasema hivi, huyu mkoma hakufaa, ndugu zake walimtenga, maana ni miaka, ananuka, maisha yanaendelea. Huyu mkoma yupo, chakula ni cha shida, maisha yake aliogaje? Lakini habari njema ni kwamba huyu mkoma aliishi, halafu ikafika muda hata haoni kama anakufa. Ndio maana Biblia inasema alipoenda kwa Yesu anamwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Hii ni kauli ya mtu aliyekata tamaa. Anasema kama unaweza kunitakasa Bwana, nitakasa. Kama hauwezi, naomba nife mbele yako. Hiyo ndio maana yake halisi. Anamwambia Bwana, kama huwezi kunitakasa, ninaomba nife mbele yako ukiniona. Mkoma alikatishwa tamaa. Mkoma aliishi maisha ya huzuni. Na kwa sababu hiyo, kinachonifurahisha ni kwamba yuko nje ya mji, ila ana taarifa za ndani ya mji. Bwana asifiwe. Samahani kidogo. Unajua tulioko ndani humo kuna watu wana taarifa zetu vizuri kabisa, ingawa hawako pamoja nasi, ila taarifa zetu za wokovu ulioletwa na Yesu Kristo wanazo. Ndio maana nimefurahi wimbo wa waimbaji, huko waliko tutoke hapa twende tuwalete. Haleluya. Waimbaji, Bwana wabariki sana, kwamba tutoke hapa tukawaambie waje, maana wana taarifa maisha ya ukoma wanaoishi huko, maisha hayo wanayotembea nayo, maisha hayo wanaofanya kazi kila siku, hayo maisha twende tukawaambie ya kwamba imetosha, wokovu wangu ni leo. Haleluya. Na kama unaandika somo letu la leo linasema imetosha, wokovu wangu ni leo. Somo la mchana wa leo linasema imetosha, wokovu wangu ni leo. Habari gani wazazi wa mkoma huyu? Walikuwa wanajisikiaje mtoto wao anakaa huko nje makaburini, mahali pasipofaa, makaburini? Mkoma anakaa huko pasipofaa. Ninachopenda huyu mkoma aliamua mwenyewe kwenda kwa Yesu. Akasema liwalo na liwe, haijalishi walishakataa kukaa karibu na mimi, haijalishi walishakataa kuniletea chakula, maana ninaishi makaburini, haijalishi walishakataa kuniogesha, maana nina ngozi inayonuka, hata hawanisogelei, haijalishi. Mkoma huyu akasema liwalo na liwe, mimi kwa sababu nimesikia habari njema za Yesu Kristo, mimi kwa sababu nimesikia ya kwamba Yesu anaokoa, Mimi mwenyewe, maana sioni kwamba kuna mtu alienda kumtembelea, maana sioni ya kwamba kuna mtu alimpelekea kitabu, maana sioni ya kwamba kuna kwaya ilienda kumwimbia, maana sioni kama kuna Dorcas. Wazee wangu sijasoma ya kwamba kuna Dorcas walienda kumtembelea wakampa nguo zingine, lakini taarifa njema ni kwamba huyu mkoma yeye mwenyewe akasema naenda kwa Yesu. Jamani, mkoma akasema ninaenda kwa Yesu. Nina habari njema mchana wa leo katika swala la wokovu, katika swala la wokovu, haijalishi nani atasema nini, haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, haijalishi ni kiongozi. Yesu aliyetoa wokovu kwa ajili yangu, yeye aliyetoa wokovu kwa ajili yako, ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu, anza kutembea kwenda kwa Yesu. Jamani, haleluya. Anza kutembea kwenda kwa Yesu. By the way, jana niwasimulia kidogo kwamba nimelelewa katika mazingira yale na watoto wa Pathfinder ndio mimi walionileta kanisani. Bwana asifiwe. Watoto. Hebu watoto simameni, hebu watoto simameni. Simama, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu watoto, simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu watoto wazuri, simama, simama, simama. Hey, stand up, stand up. Simama juu. Punga mkono hivi, punga mkono hivi, punga mkono hivi, punga mkono hivi, punga mkono hivi. Jamani, Bwana asifiwe. Nilipowaona wamevaa vizuri, nilipowaona zile sare zao, ninapowaona wanatembea, wanapiga gwaride, nyuma geuka, mbele tembea, watoto wakanivutia, na kwa sababu hiyo nikasema ninataka niende kwa hao wanaovaa sare vizuri, nataka niachane nao. Nikasema nataka niachane nao. Jamani, nataka niachane nao. Watoto kaeni. Unapotamani na unaposikia mguso wa sauti ya Yesu, haijalishi uko na nini, kiache, maana sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari. Haleluya. Sasa wale watu wangu waanze kuja hapa, wale watu wangu waanze kuja hapa sasa. Nitoa huu mfano haraka, alafu tufunge ibada ya mchana wa leo. Mkoma ni ugonjwa uliokuwa mbaya. Simama hapo hapo. Ukoma ni ugonjwa uliokuwa mbaya, na kwa sababu hiyo ilionekana ni laana kubwa kuwa katika ugonjwa huo. Halo. Na kwa sababu hiyo ninaomba niongee kidogo. Ukoma ulitisha, ulichukuliwa kama tishio kubwa, tishio kubwa mno katika taifa la Wayahudi. Na ndio maana hata Naamani tuliongea habari zake jana, alipokuwa na ule ukoma hakutoka toka tofauti na kwenda vitani na kupangilia majeshi, kwa sababu yeye alionekana ana ukoma. Sasa huyu ni mfano wa mkoma ambaye alipoona ya kwamba maana kufa hafi, kufa hafi, akasema kama inawezekana ninaomba nifie kwa Yesu. Jamani, haleluya. Mkoma akaamua kuanza kutembea kwenda kwa Yesu. Fungu la 42, msomaji wangu naomba utembee. Anzia fungu la 40, twende haraka.
Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti.
Mtu mwenye ukoma akamsihi mkoma, tembea, mkoma tembea, njoo. Mkoma ndio huyo hapa, tunatoa mfano. Anakuja kwa Yesu Kristo, anakuja kwa Yesu Kristo. Mkoma, naomba usimame. Naomba nitangaze hivi, huyu nimemchukua mfano wa Yesu Kristo. Unajua, ngoja nikwambie, hakuna ratiba kwenye maisha kama ratiba ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa. Jamani, haleluya!
Amen.
Ah, jamani, haleluya!
Amina.
Hebu punga mkono kidogo, umeshawaona sasa, usikilize haleluya.
Amina.
Watu wanaanza kusema hey, tulia, usikilize haleluya.
Amen.
Punga mkono tena hivi. Hebu mwambie yule karibu naye, jirani, jirani, usiwe na ukoma kwenye haya makambi. Naomba usikilize kidogo. Yesu katika ratiba zake, kwa sababu anajua ya kwamba huyu mtu alishateseka, Miaka nenda rudi, na kwamba wokovu ameutangaza. Unajua Yohana 3 fungu la 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu, that is my point, ili kila mtu, ili kila mtu, haijalishi ana dhambi za namna gani, haijalishi maisha yake yakoje, haijalishi alishakatazwa mara ngapi, haijalishi alishatengwa, lakini Biblia inasema ili kila mtu aweze kuokolewa. Haleluya.
Amen.
Mkoma tembea, mkoma akawa anakuja kwa Yesu. Yesu alikuwa na ratiba ya kukutana na huyu mkoma. Kumbuka tumesema mkoma alifunikwa nguo nyeusi, ishara ya kwamba yeye ni mfu anayetembea. Unajua, unaweza ukaishi maisha ya Ukristo lakini wewe ni mfu unayetembea. Matendo yako unayoyatenda yatakuonyesha kwamba uko hai ama hauko hai. Maisha unayoyaishi kule nyumbani, kazini kwako. Unajua, huwa nawaambia kuna muda katika mambo ya kiimani tunaishi kama Wakristo ambao tunajua ya kwamba tutaishi milele. Nina habari njema mchana wa leo. Sisi watu wa Kenya, sisi watu wa Uganda, watu wa Tanzania, watu wa Afrika nzima, watu wa dunia nzima, sisi ni wageni katika dunia hii. Tunapoishi tujue ya kwamba siku moja tutahama dunia hii na tutakwenda katika makao ya milele. Haleluya. Na kwa sababu hiyo, jambo letu la kufanya ni kumwambia Yesu, tusamehe, tutakase.
Amina.
Tunaishi katika dunia ya dhambi, lakini tunaomba ututakase kwa damu yako.
Amen.
Amina.
Mkoma akaja, mkoma tembea uje. Mkoma akaja. Hoja yake ni moja, nataka takasika. Kwa Kikisii unasemaje? Nataka takasika.
Ntagete ncheneke.
Nataka takasika. Ntakitencheneke. Mkoma anasema ntaketencheneke. Ninataka kutakasika. Kwa nini? Kwa sababu nimetosha mno kuishi makaburini, nimetosha kutenda dhambi, ngozi nilionayo ndani inanuka. Bwana, kama nikufa naomba nife mbele zako. Ninatamani katika ibada ya mchana wa leo, yeye Yesu aliyetangaza wokovu kwa ajili yangu na kwako akutakase kwa damu yake. Unajua makambi haya tumekuja kutakaswa na neema ya Bwana.
Amen.
Ninamwomba Bwana atakase familia yako, si useme amina. Ninamwomba Bwana atakase watoto wako kwa jina la Yesu. Ninamwomba Bwana atakase biashara zako. Ninamwomba Bwana atakase duka yako, atakase bwana yako, atakase bibi yako. Kila mmoja anayesikia sauti hii apokee utakaso wa Bwana.
Amina.
Nataka nikwambie, ukipokea utakaso wa Bwana,
Amen.
kuna vitu utaviona sio vya kwako, utamwachia Bwana kwa sababu yeye alikufa kwa ajili yako na akatangaza wokovu. Na ndio maana tunasema salvation is what?
Simplify.
Yeye aliyeleta wokovu kwetu anatamani wiki hii akuguse, akutakase, usafiri mwaka mzima ukiwa umetakasika. Unajua hatutakaswi na Bwana kwa sababu hatumuhitaji Bwana. Mkoma akasema, hapana, ninatamani niende kwa Bwana, ninatamani niende kwa Bwana. Kama nikufa, mbona ningekufa tu? Kama nikufa, mbona ningekufa? Ninaomba Bwana unitakase. Alipofika mkoma nenda. Alipofika kwa Bwana, unajua alipiga magoti akanyenyekea, akasema, Bwana, nimeshindwa kufa huku, ninaomba nife mbele ya miguu yako. Ikiwa unatamani kunitakasa, ikiwa unatamani kunitakasa, nitakase leo. Bwana akamgusa yule mkoma, akatangaza salvation is simplified. Tuseme amina.
Akamgusa akasema, wokovu uko kwako, maana nilikufa kwa ajili yako. Jamani, haleluya. Mchana wa leo ninamuomba Bwana akutakase kwa jina la Yesu. Makambi haya, kutana na Bwana. Nasema hivi, haya makambi, kutana na Bwana akutakase. Maombi tunayoomba, kutana na Bwana. Sadaka utakazotoa, kutana na Bwana. Nyimbo tunazoimba zitunyanyue kutoka hapa duniani, zituelekeze kwa Bwana anayetutakasa. Wangapi mchana wa leo wanasema, Bwana, mimi natamani nitakasike. Nitakase Bwana, takasa familia yangu. Mkoma alipoenda kwa Bwana, Bwana akamwondolea ile nguo nyeusi. Unajua nguo nyeusi ni dhambi tunazozitenda. Akatakasika. Bwana akutakase kwa jina la Yesu. Nasema huyu Bwana aliyekufa kwa ajili yetu atutakase kwenye huu mkutano. Si usimame sasa tunapoimba wimbo mmoja ili tuweze kufunga mikutano ya makambi haya. Jamani, Bwana asifiwe. Nimetoa huu mfano mchache ili ukusogeze kumuona Bwana anayetakasika. Na unajua unapofika kwa Bwana, nyenyekea kwake ili yeye akutakase kwa damu yake. Msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Tazama, kutazama Kalvari, aha, kutazama Kalvari, kupewa kuishi, kutazama mti. Marafiki zangu kwenye makambi haya, tumtazameni yeye Yesu Kristo anayetutakasa. Hii ni wiki ya utakaso. Usikwazike, usikwazwe na mtu. Tumekuja kutakasika haya makambi. Na ikiwa mtu atatokea kukukwaza ama kujambo lolote, mwambie usinipunguzie mwendo, nimekuja kupata wokovu kwenye makambi haya. Bwana sifiwe. Mwambie Bwana aliyekufa kwa ajili yangu, wiki hii ninazungumza naye yeye peke yake, maana yeye alikufa na kunitakasa mimi niweze kuokolewa. Wakati naomba, utakuwa naomba ukimwambia Bwana jambo lolote ambalo unatamani akutendee. Kutazama
Makalvari, kutazama Makalvari,
aha, nikupe kupewa.
kuishi kutazama mti.
Tufumbe macho, tufumbe macho, tufumbe macho tunapomwambia Bwana haja zetu. Waimbaji kwa sauti ya mbali kabisa na pianisti kwa mbali. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Aha, je, kuna neno gumu lolote usilo Baba yetu mwema, je, kuna neno gumu usiloliweza? Halipo Bwana. Katika mchana huu wa makambi, njoo katika makambi haya, mama fulani atoke ametakasika. Baba, ni ukweli usiopingika, mwaka mzima wa makambi tumekutenda dhambi mno. Midomo yetu hii imevunja ndoa za watu. Baba, miguu yetu hii imeharibu mahusiano ya watu. Baba, vifua vyetu hivi vimekumbatia malaya kwenye gesti. Baba, mwaka mzima watoto wetu wameondoka nyumbani kwa sababu ya tabia zetu wazazi. Baba, kwa sababu ya maisha yetu ya kila siku. Kuna watu wameliacha kanisa kwa sababu yangu, kwa sababu ya mama fulani. Tusamehe mwaka huu, tutakase Bwana.
Amen.
Baba, katika maisha yetu kama wanadamu, kama mkoma ambaye aliamua kwa dhati ya kwamba anautazama msalaba. Baba, tunaomba tutazame msalaba tuokolewe. Ni ukweli usiopingika ya kwamba kuna mahali tulijikwaa, na hivyo hatutapokea Roho Mtakatifu maana tumejikwaa. Baba, tusamehe makambi haya, tukuone na tulione jina lako. Kuna watu hata kwenye ndoa hawaongei Bwana, tunaomba utusamehe, tuanze kuongea tena. Kuna watu hata hawasalimiani na watoto wao, ni watoto, ni wazazi. Baba, unapozuru wengine, tutembelee na kambi la Tente. Huenda mimi ni kiongozi, huenda ni fulani, katika kuongoza kwake kuna mahali alijikwaa. Tusamehe na kututakasa tena, tusonge mbele. Kwa kweli tukiangalia historia yetu, kila mmoja tumeongea uongo mno, tumekula rushwa, na leo tuko hapa tunaomba tutakase na kutusamehe dhambi zetu. Tukiangalia ni kweli kuna watoto, ni watoto wetu, lakini familia zetu hata hatujui. Bwana na bibi, kuna mmoja hajui, ila kuna mwingine anajua na watoto nje. Hatuwezi kustahimili, tunaomba utusamehe. Kuna watu mahali fulani katika mkutano huu wanaomba utakaso ndani ya mioyo. Tutakase, maana tumekuja kutakasika. Bwana asante, maana umesikia maombi ya watoto wako. Bwana asante, maana makambi haya utatutakasa. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Bwana, kila aliyekuja katika makambi haya, mkono wa Bwana uko pamoja naye. Bwana na akutakase kwa kadri ya mapenzi yake.
Amen.
Bwana tunakushukuru maana umesikia. Tutendee hivyo leo na mwisho wa makambi haya, tuone mkono wako katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Bwana atubariki mchana huu wa leo anapotutakasa kwa jina la Yesu.
Youth Choir wanapokuja kutamatisha tu mahubiri ya leo, naendea msalaba, ni mnyonge mpofu, yapita yonacha, nipe msalaba tu
Yusi muwahi na
kutumaini tu, ewe
oh,
Mwana wa Mungu, na inamia
kwako niponye
sasa Bwana, nakulilia sana mimi,
Bwana na atubariki, tumtumaini yeye na kututakasa katika mikutano hii ya makambi. Karibuni.
Tutakase, tubariki, tunakuhitaji Yesu, tu wadhaifu sisi, tumepungukiwa kiroho, mili yetu twaitoa, iwe dhabihu hai kwako, utuoshe tuwe safi, tunakuhitaji Yesu. Tutakase, tubariki, tunakuhitaji Yesu, tu wadhaifu sisi, tumepungukiwa kiroho, mili yetu twaitoa, iwe dhabihu hai kwako, utuoshe tuwe safi, tunakuhitaji Yesu. Tutakase, tubariki, tunakuhitaji Yesu, tu wadhaifu sisi, tumepungukiwa kiroho, mili yetu twaitoa, iwe dhabihu hai kwako, utuoshe tuwe safi, tunakuhitaji Yesu. Narudi kwako, unioshe niwe safi, daima kwako, kwa pendo unipokee. Nimevutwa naja nyumbani, nimevutwa naja nyumbani, narudi kwako, unioshe niwe safi, daima kwako, kwa pendo unipokee. Nimevutwa naja nyumbani, nimevutwa naja nyumbani. Sina kitu chema mimi kudai neema yako, damu yako yanitosha kuosha dhambi zangu Bwana. Nimechoka maovuni, sasa narudi kwako Bwana, pendo lako lanivuta, sasa narudi nipokee. Sina kitu chema mimi kudai neema yako, damu yako yanitosha kuosha dhambi zangu Bwana. Nimechoka maovuni, sasa narudi kwako Bwana, pendo lako lanivuta, sasa narudi nipokee. Sina kitu chema mimi kudai neema yako, damu yako yanitosha kuosha dhambi zangu.